Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa njema tena siku ya leo tunapoendelea kutafakari kuhusu Kwaresma na kuhusu mateso ya Yesu Kristo. Ingawaje tunaweka msisitizo sana katika majira haya, lakini msalaba wa Yesu unatumika majira yote. Kwa hiyo Pasaka kwako wewe sio tendo la miezi hii tu. Pasaka kwako ni siku yoyote unayotaka wewe. Utaitumia damu ya Yesu wakati wowote kama ambavyo Mungu alikuwa amekusudia. Sasa tunaendelea kutafakari kwa habari ya sisi kubatizwa. Yesu alisema anabatizwa. Yesu alibatizwa mara mbili. Alibatizwa na Yohana Mbatizaji kwa maji, alibatizwa msalabani. Yeye Yesu anauita ule ni ubatizo. Lakini sisi pia tunabatizwa katika Kristo. Tunabatizwa katika Kristo. Kwenye kile kitabu cha Luka, nataka nisome mistari miwili hapa ili niende nayo sambamba. Katika Luka 12 mstari wa 50. Lakini nina ubatizo unipasao kubatiziwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Ukienda kwenye Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Tuombe. Baba, ninakushukuru tena tunapokuja mbele zako, mimi pamoja na mwenzangu, kwa njia ya toba katika damu yake Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Ninaomba msamaha wa dhambi kwako, ninaomba toba, ninaomba utakaso. Na Baba, tuko mbele yako tena tunapokushukuru kwa ajili ya msalaba ambao Yesu Kristo aliustahimili. Asante kwa ajili ya mateso yale, asante kwa ajili ya uvumilivu ule, asante kwa ajili ya kudhalilishwa kule ambako Yesu alidhalilishwa. Alidhalilishwa kwa ajili yetu. Sisi watu wengine aibu tu inaweza katuua. Tunaweza tukapata pressure, tunaweza tukapata magonjwa ya kisukari kwa sababu ya mambo ya aibu. Lakini Yesu aliivaa aibu yetu. Yesu alivaa fedheha zetu. Yesu alivaa huzuni zetu. Yesu alivaa adhabu yetu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wema wako mwingi na fadhili zako. Tuko mahali hapa kukutukuza wewe na kukushangilia wewe. Lakini tunapotafakari maneno haya, Roho Mtakatifu wa Mungu naomba utusaidie. Kwa sababu Mtume Paulo alikuomba akisema, nataka nimjue yeye na uwezo wa kufa kwake ili nipate kufanana naye. Ninaomba Bwana Yesu wema wako na fadhili zako, tunapotafakari tupate kufanana na wewe. Utusaidie sisi watoto kwa utukufu wa jina lako na kushukuru. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, nataka niongelee ubatizo katika majira haya ya kwetu, kwamba tunaposema kwamba maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mumemvaa Kristo. Naangalia maneno ambayo Paulo anayatumia ule mstari wa 26 na 27. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Nataka uangalie anavyoanza. Haanzi na Yesu Kristo, anaanza na neno Kristo Yesu. Kuna umuhimu wake hapa. Ili neno Kristo ni cheo. Alafu anasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo, hajasema katika Yesu, mmemvaa Kristo. Kwa hiyo Kristo maana yake ni mpakwa mafuta. Kwa hiyo tumepakwa mafuta. Sasa tatizo ni kwamba tunabatizwa bila kufafanuliwa mafunuo ya ubatizo ni nini, ndio shida. Lakini umevikwa Kristo, nataka uone hapo, umevikwa Kristo. Na kwangu mimi ningeweza kusema ni kitu gani umevikwa hapo unapobatizwa, unavikwa nini? Ukienda kwenye Isaya sura ya 11, nini ulichovikwa katika Kristo? Unapobatizwa Yesu unavikwa nini? Ana mstari wa kwanza na wa pili. Basi itatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi itakayotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana moja atakaa juu yake. Hiyo ni roho ya kwanza. Roho ya hekima ya pili, na ufahamu ya tatu, roho ya shauri ya nne, na uweza ya tano, roho ya maarifa ya sita, na kumcha Bwana ya saba. Kwa kuna roho saba. Kwa unapobatizwa katika Kristo unavaa roho saba, unafunikwa na roho saba, unafunikwa na roho saba. Haya, ukienda kwenye Ufunuo wa Yohana ile sura ya 5 ule mstari wa 12, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa. Mwanakondoo aliyechinjwa ndio anaitwa Kristo, kuupokea uweza na utajiri mbili, na hekima tatu, na nguvu nne, na heshima tano, na utukufu sita, na baraka saba. Kwa hiyo unapobatizwa katika Kristo unavikwa vitu saba vingine, unavikwa roho saba na unavikwa zile certificate saba alizozipata Yesu. Yesu aliposhinda kazi aliyopewa na Mungu Baba, akavikwa uweza, akavikwa utajiri, akavikwa hekima, akavikwa nguvu, akavikwa heshima, akavikwa utukufu, akavikwa baraka. Na sisi tunavikwa kwa namna gani? Kwa kuamini. Yesu alifanya, sisi tunaamini. Kitendo cha imani Yesu alifanya, sisi tunaamini. Na kupeleka tena kwenye Yohana.
Nataka nikuchanganyie mistari yote hiyo ili uelewe. Kwenye ile Yohana sura ya 5, sisi tunapokea kwa kuamini. Sura ya 5 mstari wa 43. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokezana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamuutafuti? Sasa Yesu ni utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunapobatizwa yeye, tunabatizwa utukufu wa Mungu. Yeye alikuja kwa jina la babake, yani jina la utukufu wa babake, ambao sasa kwenye Waebrania 1 pia anasema hivi, mstari wa kwanza pale mpaka mstari wa 3. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Kwa hiyo unapovikwa Yesu unarithi vyote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Yeye ni mng'ao wa utukufu wake. Kwa hiyo tunapobatizwa Kristo, tunabatizwa mng'ao wa utukufu wake. Yeye Yesu alibatizwa fedheha yetu, sisi tunabatizwa mng'ao wa utukufu wa Mungu. Nilikuwa nataka uone hiyo. Kwa hiyo sasa njia ambayo unaitumia wewe ili mambo yote yawe sawa kwako. Mungu Baba, Yesu anasema, maana alimuuliza wakati fulani akasema, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akasema, hii ndio kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Hii ndio kazi ya Mungu. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kuamini. Kazi ya Yesu ilikuwa ni kufanya ABC zote zilizokuwa inatakiwa zifanywe hapa ulimwenguni. Alichokifanya Yesu ndicho kilichotakiwa kufanywa na mwanadamu aliye mwilini. Mwanadamu aliye mwilini alitakiwa kufanya alichokifanya Yesu. Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema, imani, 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 imani ndio siri ya mafanikio. Imani. Kwenye Wagalatia pale pale, Wagalatia sura ya 3 mstari wa 23. Wagalatia 3:23. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Nataka uone neno Kristo, nataka uone neno imani. Imani, imani ni uhakika. Imani ni uhakika. Warumi sura ya 16 ule mstari wa 25 mpaka 27. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote, kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani, ili tuitii imani. Kwa hiyo unaitii imani, ndiye Mungu mwenye hekima peke yake. Utukufu una yeye kwa Yesu Kristo. Utukufu wa Mungu una yeye kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu ameweka utukufu wake kwa Yesu Kristo. Anasema milele na milele, amina. Kitendea kazi kikubwa cha kwako ni imani. Na imani kwenye nini? Imani kwenye neno ama ufunuo wa Kristo. Imani kwenye ufunuo wa Kristo. Sasa hiyo imani ni mikono. Imani ni mikono ya nafsi yako. Sijasema ya roho, nimesema ya nafsi, sio ya mwili, ni ya nafsi. Kwa hiyo nafsi yako ina mikono. Nafsi yako ina vitendea kazi. Nafsi ni eneo ambalo halishikiki. Kwa hiyo kitendea kazi chake kikubwa ni imani. Na imani inakamata nini? Neno. Kwa hiyo neno la Mungu linakamatwa kwa imani ambayo iko kwenye nafsi. Yakobo sura ya 2. Waraka kwa Yakobo sura ya 2. Anasema waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya 2. Anasema hivi, nianzie ule mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 26. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Nataka uone neno imekufa nafsini mwake. Haijasema imekufa rohoni ama imekufa mwilini, nafsini. Kwa hiyo imani ni kitendea kazi cha kwenye nafsi. Imani ni tendo la roho, lakini kwetu sisi wanadamu inafanya kazi kwenye nafsi. Lakini mtu akisema wewe unayo imani nami ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka, lakini hawasaidiwi.
Shetani anaamini kwamba Mungu yupo, Yesu yupo, lakini ile imani haiwasaidii. Anasema lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Ndio maana nimekupa yale maji na ile fruto, kile ndio kitendo cha imani. Je, baba yetu Ibrahimu kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa. Imani inakamilishwa kwa njia ya matendo. Kwa hiyo imani kwenye matendo ya Yesu. Imani sio kitu cha hewani. Yesu ni kitendo. Wewe unaamini kitendo cha Yesu. Kwa hiyo ni imani yako jumlisha kitendo cha Yesu, unapata matokeo. Maandiko yale yakatimizwa aliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona ya kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo imani ni roho ya mwili. Imani ni roho ya mwili. Anasema maana kama mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani. Imani ni mwili, matendo ni roho. Kitendo sio kile unachokifanya kwa nje. Kitendo ni kile unachokifanya huko kwa ndani kwenye nafsi. Yaani Ibrahimu alipotumwa na Mungu kwamba akamuue Isaka, hakuhesabiwa haki alipochinja shingo kimwili nje kwa macho tunayoona. Alimchinja Isaka kwenye fikra zake za ndani. Ndio maana Mungu akasema basi usimuue mtoto, kwa sababu aliona kabisa huku ndani huyu jamaa nafsi yake imedhamiria kuua, na alikuwa yani ameshafika mahali kwamba lazima Isaka afe. Kwa hiyo ngoja narudia tena, kitendo ninachokizungumza mimi ni kitendo kilichoko huku ndani. Tutakapokuja kuona unachokitenda kwa nje, tutathibitisha kwamba ulikitenda kutokea kwenye nafsi. Nilikuwa nawafundisha watu kwamba kwa mfano mtu anamtaka msichana, hakutani na msichana siku hiyo hiyo na akamchukua siku hiyo hiyo akamwambia mimi nakutaka. Hapana, atamuona siku ya kwanza. Akimuona ataanza kumtafakari, ataanza kumtafakari, ataanza kumtafakari, ataanza kupanga mipango kwamba nitamkutaje huyu, nifanyeje. Kwa hiyo wakati anafanya hiyo mikakati, yeye mwenyewe msichana hajui. Huyu anafanya kitendo, msichana ni imani. Yeye hicho anachokifanya, huo mchakato wote anaofanya ni kitendo. Kwa hiyo atajipanga, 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 atajipanga. Katika kujipanga ataangalia ratiba ya huyo msichana. Mara nyingi anatoka saa ngapi kwenda mjini, anarudi saa ngapi, anatumia usafiri gani. Sasa hiyo ndio kitendo. Lakini msichana mwenyewe ambaye ni mlengwa ndio imani. Kwa hiyo lazima ufanye mchakato, hata kama unataka kuanzisha biashara, ile biashara yenyewe ndio imani. Mchakato unaofanya ndio kitendo. Kwa hiyo ndio namna imani inavyofanya kazi. Kwa hiyo ndio maana tunaliangalia neno, tunaliangalia neno, tunachunguza hapa, tunachunguza hapa, tunachunguza hapa, hicho ndio kitendo. Alafu sasa tunachokitaka ndio imani. Tunakikamata. Kwa hiyo mchakato lazima uwepo. Hata Abraham alipoambiwa akamtoa Isaka, watu wengi hawasomi kwa kuzingatia pale. Kwenye Mwanzo 22. Nataka uangalie. Kwenye Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu. Akaambia, "E Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali pale. Kwa hiyo alitembea na mtoto siku tatu, huku anamwangalia pembeni kwamba huyu mtoto ndio naenda kuchinja kwa siku tatu. Kisaikolojia aliumia, alikuwa anamwangalia mtoto. Angalia mstari wa 5 na wa 6. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake, akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Kwa hizo siku tatu, na hili swali la Isaka lilitosha kabisa kumnyong'onyesha huyu baba. Ana mtoto wa pekee, anaambiwa akamtoe huyo huyo, hajui namna ya kumpata, hajamwambia mke wake, hajawaambia wajakazi, akaenda kumtoa sadaka yeye peke yake, akapanda mlimani. Na mtoto anakuuliza, baba, kondoo yuko wapi? Alafu hapo unamwangalia mtoto, kisaikolojia aliteseka.
Lakini akafika mahali alipoona Mungu haongei. Siku ya kwanza Mungu hajamwambia rudi, siku ya pili Mungu hajamwambia rudi, siku ya tatu Mungu hajamwambia rudi. Akaenda pale mlimani, kwa hiyo akainua kisu kutaka kumchinja. Ukienda ule mstari unaofuata pale, mstari wa 11, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo kunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, natazama kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Mstari wa 15, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, kwa kuwa umetenda neno hili. Imani ni kitendo. Umetenda neno hili, wala kunizuilia mwanao wa pekee. Sasa swali, hakumzuilia, mbona alibaki naye akiwa hai? Mbona alibaki naye akiwa hai? Hapa hakumzuilia kwa vipi? Kwa hiyo hicho kitendo Ibrahimu alikitenda kwenye nafsi, alikitenda kwenye moyo, alimchinja Isaka moyoni, alishakuwa amechinjwa. Kwa hiyo naposema kitendo cha imani, kitendo cha imani kinaanzia kwenye nafsi yako. Mungu ataona tu umetenda. Ukitenda huku nje inakuwa rahisi kutenda, lakini usipotenda kwenye moyo ni ngumu sana kutenda nje. Kwa hiyo kitendo cha imani ninachokisema, hata pale nilipokuwa nasema unatikisa yale maji na futo, unatikisa alafu huku umefumba macho, lengo langu nataka uweze kufika kwenye nafsi yako, yale madeni yanayokusumbua. Unamwambia Mungu, natikisa mbingu zinazoshikilia fedha zangu, uchumi wangu, zinazoshikilia maisha yangu. Kwa hiyo kile kitendo nilichokuwa nimekupa, ninataka unapofanya unafanya kwa msisitizo. Wakatoliki utakuta wana ile rozari wanaishika, wanashika ile punje ya kwanza, wanasema salamu Maria, umepewa neema, Yesu mzao wa tumbo lako ni mbarikiwa, na nini, Maria mama wa Yesu uniombee mimi mkosaji. Anarudia, anarudia, anarudia tena, anarudia tena. Lengo ni kuna nini? Waislamu wanashika ile wanaita tasbih, ina punje punje hivi, nao wanashika, wanakiri maneno. Wanaposhika unakuta mtu ameshika tu mkononi, ile inamsaidia kuyakamata mawazo yasitawanyike. Na lengo ni nini? Kwa sababu nafsi, kuna vitu vingi vinakuja kwenye nafsi, kwa hiyo ili kuvituliza mahali. Sasa mimi nasema kwa mfano, wewe sasa unataka kutafakari neno, labda twende Zaburi ya 16, labda ngoja nikusomee Zaburi ya 16. 16 mstari wa 10 na 11. Maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema mengi. Kwa hiyo sasa wewe unaweza ukasoma huo mstari ukaurudia, ukaurudia, ukaurudia. Zaburi ya 18. Zaburi ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3 inasema hivi: wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu nayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana. Sasa wewe utasema ninakuita Bwana unayestahilia kusifiwa, hivyo nitaokoka, hivyo ninaokoka na adui zangu. Kwa hiyo unaweza ukafumba macho ukawa unasema tu wewe mwenyewe, wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia. Ehe, ngao yangu, pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Ninakuita Bwana unayestahili kusifiwa, hivyo ninaokoka na adui zangu. Unarudia tena, unarudia kama mara 7. Wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Ninakuita Bwana unayestahili kusifiwa, hivyo ninaokoka na adui zangu. Ukiangalia hizo item ambazo zimeandikwa hapo, zimeandikwa item kama 10. Neno la kwanza Bwana, neno la pili nguvu, neno la tatu jabali, neno la nne boma, neno la tano mwokozi, neno la sita Mungu, neno la saba pembe, neno la nane ngao, afu ngome la tisa, afu la 10 mwamba. Kwa hiyo yako maneno, ziko item 10. Sasa kwa watu wengine wanaoomba huwa nawaambia kabisa, shika bahasha ya sadaka. Unaweza ukasema wewe ni Bwana wangu kwa jina la Yesu. Wewe ni Bwana, hiyo item ya kwanza. Wewe ni Bwana wangu kwa jina la Yesu. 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 Wewe ni nguvu zangu kwa jina la Yesu. Wewe ni nguvu zangu kwa jina la Yesu. Wewe ni neno la pili. Wewe ni nguvu zangu kwa jina la Yesu. Wewe ni jabali langu kwa jina la Yesu. Wewe ni jabali langu kwa jina la Yesu. Wewe ni ndio namna ya kutafakari.
Kwa unapotafakari unaliangalia lile neno kwa makini, unalizamisha kwenye roho yako kwa njia ya kuwaza na kwa njia ya kukiri. Kwa njia ya kuwaza, kuwaza ndio kutafakari, na kwa njia ya kukiri unawaza, wewe Bwana, wewe ni Bwana wangu, wewe ni Bwana wangu, wewe ni Bwana wa roho yangu, wewe ni Bwana wa nafsi yangu, wewe ni Bwana wa mwili wangu, wewe ni Bwana wa maisha. Ndio namna ya kufanya. Alafu baadaye unaingia kwenye maombi, unarudia tena, unaingia kwenye maombi, kwa sababu kwenye mitandao kuna taarifa nyingi za kishenzi zinakuja, taarifa nyingi za kishenzi. Kwa hiyo ni lazima uweze kuconcentrate na Yesu, uweze kuconcentrate na alichokisema Mungu, uweze kung'ang'ana na hicho. Ndio kitu ambacho tunatakiwa tukifanya katika majira haya ya Pasaka, kwa majira haya ya Kwaresma. Yesu ni fursa kubwa sana. Yesu ni fursa kubwa sana. Natamani watu wamtumie Yesu. Natamani watu wamtumie Yesu. Sasa ngoja niongee kitu fulani ambacho nitatamani wengi wenu mkiangalie vizuri. Mkiangalie vizuri. Kwenye kitabu cha Mathayo 27 ule mstari wa 50 mpaka 53. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nataka uangalie huo mstari. Chukua na mstari mwingine wa Ufunuo wa Yohana sura ya 8. Ufunuo wa Yohana sura ya 8, anzia mstari wa 3 mpaka wa 5. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi. Nataka uone hilo neno, akautupa juu ya nchi. Kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Hajasema na tetemeko la mbingu, na tetemeko la nchi. Haya matetemeko kwa nini yanakuwepo? Kwa nini kwa wakati wa Yesu anawambwa kulikuwepo na tetemeko? Kwa nini huku kwenye Ufunuo kuna tetemeko? Kwa nini kwenye Zaburi ya 18 mstari wa 6 anasema, katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Mstari wa 7, ndipo nchi ilipotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Unaona kwa nini kuwepo na matetemeko? Sasa hapa huyu ni muombaji, anamuomba Mungu kwa mzigo, anamuomba Mungu. Unatakiwa uombe mpaka nchi itetemeke. Unatakiwa umwambie Mungu haja ya moyo wako mpaka vitu vinavyoshikilia, mamlaka zinazoshikilia vitu vyako. Kuna mamlaka zinashikilia, ni lazima uzitikise. Ni lazima umwambie Mungu wa kisasi lipa, Mungu wa kisasi lipa. Kwa hiyo kulikuwa kuna tetemeko kwenye Pasaka, kulikuwa kuna tetemeko kwenye maombi ya mtunga Zaburi ya 18, kulikuwa kuna tetemeko kwenye maombi ya Ufunuo wa Yohana. Sasa nataka uone hayo matetemeko yanatokea kwa sababu kuna mifumo inashikilia vitu vyako, na hii mifumo lazima uombe kwa kudhamiria. Zima simu, acha kuchati. Hao unaochati nao wanakuletea hasara tu, wanakuletea fedheha tu, wanakuletea kero tu. Kuna watu wengine hawataki kufanya kazi zao, na shetani ameamua kutumia mbinu moja ya kuchati ili kuwapotezea watu network zao. Lazima uconcentrate na neno la Mungu. Ng'ang'ana na Biblia, ng'ang'ana na Biblia, itafakari kama mtu aliye hai, kama mtu uliye naye kwenye chumba chako, uitumie hiyo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako wote. Na sasa Bwana, kwa imani ninaungana na mtumishi wa Mungu Samuel Kakande aliyenipa maji haya. Ninanyunyiza kwa imani kwenye maisha ya watu hawa, ninanyunyiza kwenye roho zao, ninanyunyiza kwenye mioyo yao, ninanyunyiza kwenye miili yao, ninanyunyiza kwenye mazingira, kwenye nyumba zao, kwenye elimu, kwenye ndoa zao, ninamimina kwenye afya zao, ninamimina kwa damu ya Yesu. Naamini Bwana, katika jina la Yesu, tunapopatana na watumishi mbalimbali ambao wanakupendeza wewe, ninawakiri hao Bwana. Ninaomba kwa ajili ya mkoa wa Arusha huu, ninaomba kwa ajili ya mkoa wa Kilimanjaro, ninaomba kwa ajili ya mkoa wa Manyara, ninaomba kwa ajili ya mkoa wa Tanga, ninaomba kwa ajili ya mkoa wa Pwani, ninaomba kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam, ninaomba kwa ajili ya mkoa wa Lindi, ninaomba kwa ajili ya mkoa wa Mtwara, naomba kwa ajili ya mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, ninaomba kwa ajili ya mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi, Ninaomba kwa ajili ya mkoa wa Simiyu, mkoa wa Kagera, mkoa wa Mara, mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza. Ninaomba kwa ajili ya mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Singida, mkoa wa Tabora, mkoa wa Morogoro. Ninaomba kwa ajili ya mkoa wa Dodoma. Ninaomba kwa ajili ya kisiwa cha Unguja na kisiwa cha Pemba. Ninaomba kwa ajili ya bahari ya Hindi. Ninaomba kwa ajili ya ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa. Ninaombea hayo maeneo yote Bwana. Ninaombea taasisi zote za kanisa, naombea taasisi zote za kijamii, naombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mihimili yote mitatu, Ikulu pamoja na Bunge pamoja na mahakama, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaombea mashamba, ninaombea mifugo, ninaombea uvuvi, ninaombea kilimo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naombea elimu, ninaombea taasisi zote za afya, ninaombea taasisi zote za elimu. Baba, ninaomba kwa ajili ya watu wako, naombea jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, ninaombea pia mgambo, ninaombea usalama wa taifa, ninaombea Bwana Yesu watu wako wote, naomba uwabariki katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naomba uwainue katika majira haya. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Wapendwa wana wa Mungu, naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo, Christ Altar Ministries. Namba zangu za simu ni 0768 211 785, 0768 211 785. Hiyo namba ya Vodacom, lakini pia Airtel ni 0692 893 294, 0692 893 294. Mungu akubariki katika jina lake takatifu, amen.